Amosi Petro mwenye umri wa miaka 45, mkulima na mkazi wa kijiji na kata ya Basanza wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ameuawa kwa kulipukiwa na bomu la kutupwa kwa mkono huku wengine wawili wakijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Uvinza. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma, ACP Philemon Makungu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba bomu hilo lilitupwa katika chumba cha kuuzia pombe za kienyeji ambapo marehemu na majeruhi walikuwa wameketi wakiendelea kunywa pombe kisha kulipukiwa. Aidha, ACP Makungu amebainisha kuwa chanzo cha tukio hilo kinahusisha migogoro ya kifamilia na kwamba tayari mtu mmoja amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya tukio la mauaji ya mtu mmoja na majeruhi wawili katika tukio la shambulio la mlipuko unaosadikika kuwa bomu la kutupwa kwa mkono, hand grenade. Tukio lililotokea katika kijiji cha Basanza, kata ya Basanza, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2 usiku. Aliyeuawa katika tukio hilo anaitwa Amos Petro almaarufu Kakenwa, miaka 45, mkulima mkazi wa Basanza, ambaye alijeruhiwa mguu wa kushoto sehemu ya nyuma pajani na kufariki dunia wakati anapatiwa matibabu katika hospitali yetu ya wilaya ya Uvinza. Majeruhi katika tukio hilo walikuwa ni wawili. Mmoja ni Jumanne Omari almaarufu Balagira, ana umri wa miaka 51, mkulima mkazi wa Basanza, ambaye naye alijeruhiwa mapajani, mkononi na kifuani. Na wa pili ni Sala Misigalo, ana umri wa miaka 42, yeye ni almaarufu kwa jina la Mama Lucas, ni mkulima mkazi wa Basanza, alijeruhiwa jichoni na kifuani na pia naye kwenye mapaja na naye amelazwa hospitali yetu ya wilaya ya Uvinza na hali zao hao majeruhi zinaendelea vizuri. Ni kwamba tukio lilitokea wakati wakiwa kwenye kilabu cha pombe kinachomilikiwa na Mama Lucas ambaye ni huyo huyo Sala. Mtu mmoja alitokeza pale akawatupia kitu kinachodhaniwa kwamba ni bomu na kuwajeruhi. Na kwa sasa tunamshikilia mtu mmoja kwa ajili ya mahojiano, na katika mahojiano ya awali, japo hatujathibitisha, inasemekana kwamba chanzo ni ugomvi wa kifamilia, lakini upelelezi wetu bado unaendelea, na pia kuna vielelezo ambavyo vimechukuliwa kwa ajili ya wataalamu wa jeshi kuvifanyia uchunguzi na taarifa itatolewa. Na mara baada ya upelelezi wa shauri hili tutaifikisha mahakamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.